Habari za leo ndugu mtazamaji na msikilizaji wote mnaonifuatilia kila siku katika masomo yangu, ni Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania. Unaweza ukanipata katika namba zangu za simu ukaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Unaweza ukanipata kwa WhatsApp na pia ukanipata kwa Imo. Moja kwa moja huwa nakuletea masomo, na pili huwa tunatumana dawa sehemu mbalimbali. Kama unataka dawa yoyote huwa tunakuagizia popote pale ulipo. Na kama kawaida zangu, endelea kunifuatilia katika vipindi vyangu vinavyokuwa vinakujia kila siku hapa kwa ajili ya kuzidi kujifunza na kufahamu baadhi ya vitu. Kama ndio umeingia leo, naomba uweze kulike na kusubscribe channel yangu, na pili uendelee kusubscribe. Leo moja kwa moja ninakufundisha, kuna baadhi ya dawa zipo nyingi. Dawa nilizonazo ni nyingi, kama mfano hii hapa ni dawa nzuri kwa mtu ambaye ni mtafutaji. Sio hizo unazoambiwa mbaazi utaoga sawa ni dawa, lakini tafuta dawa zenye uhakika. Dawa zenye uhakika, mfano dawa hii unakuja na kupa maelekezo. Dawa hii inatakiwa uchukue dawa hii, utachukua na ntinginya na utachukua na ntamilo. Utaweka dawa tatu pamoja, utatia katika sufuria lako vizuri, kisha chemka dawa hiyo, utajifukiza siku ya kwanza, utajifukiza siku ya pili, utajifukiza siku ya tatu, utajifukiza siku nne, siku saba. Baada ya hapo utanunua mayai. Sawa sawa, nunua mayai, utajipaka katika mwili wako, utajisafisha. Kishamaliza basi utachukua pesa yako yoyote utakaokuwa unayo na utatafuta nauli kama huu, utakuwa unachanganya mle, alafu unaogea kupitia dawa zako, ukiomba mafanikio njia zako za kibaraka, ili mambo yako yaweze kwenda vizuri. Na pili, dawa hii unaweza ukaichukua, ni dawa nzuri ndugu yangu ya kung'alisha nuru, lakini kwanza usafishe, utoe mikosi. Jifukize dawa za kutoa mikosi, za kutoa vifungo. Jifukize pamoja na kimvuli, mtu akuchukue kimvuli chako mikononi, miguuni, kichwani, alafu ndio uchanganya na dawa za kutoa nuksi. Mfano si dawa ndio hii, unaweza ukaweka namna hii, ukawasha katika sehemu yako ya kazi, unaweza ukachomeka namna hii, ukawasha katika biashara yako, katika duka lako, katika sehemu yako yoyote ile. Kipindi hicho umetia manuizi unayotaka iweze kufanya kazi. Tunaelewana vizuri. Na cha pili, hii ina thamani nzuri sana. Unaweza ukachukua kadogo tu hapa, kadogo tu, sikwambii yote, kadogo tu, tafuta ya nchi yako vizuri, alafu chanja katika kona zako za engo mwishoni na katikati na ya mkono wako kwa ajili ya manuizi, kwamba pesa ziwe ni njia za kufunguka katika mambo yako. Ufanye pia njia hiyo. Na cha pili, unaweza ukachukua dawa yako ukawa unatumia tu kuogea, kujisafishia, kujitakasia katika mwili. Hizi zinaleta mafanikio makubwa sana. Zina mambo mengi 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 sana, na mengine nishagusia na mengine nishafundisha. Lakini pili, ukishatengeneza mwili wako unaweza ukachoma na dawa pia hii. Haya ni manyanzani. Haya yanatumika kutongozea, haya yanatumika kuita mtu, haya yanatumika katika mvuto, haya yanatumika katika kinga, yana matumizi mengi. Inategemeana mtaalamu anafahamu namna gani. Maana elimu ni ufahamu. Unaweza ukajua kutumia hivi, mwingine anajua kutumia hivi, mwingine anajua hivi, mwingine anajua hivi. Sasa hii ni nzuri pia kuendeshea biashara zako. Na mfano machinga, mfano unatembeza vitu, unatafuna mdomoni, unasemea maneno yako yao mazuri. Na sio hizi, zipo nyingi za kufanya mambo kama hayo, lakini inategemeana na matumizi ya yule aliyekuelekeza. Dawa zipo nyingi. Unapotengeneza dawa za mvuto katika mwili wako, baada ya kumaliza, weka kinga katika mwili wako. Kinga ni bora kuliko tiba. Hiyo la kwanza. Cha pili, safishia. La tatu, tengenezea mvuto katika mwili wako, alafu upate kinga ya kuimarisha mwili wako. Na pia katika sehemu yako unaokaa, tengeneza mvuto, alafu weka na kinga ya kulinda kile unachokifanya. Maana macho mengi ni mabaya. Usifunge tu vimbazi, tafuta dawa za uhakika zenye uzito. Maana tunavyofundisha na wachawi wanajua njia za kutegua, wanaelewa kila kitu. Kinga kubwa sio vitu vidogo bwana.
Kinga kubwa zinatumika wanyama na miti ambayo inatakiwa ichanganywe. Utaambiwa weka mwiko, weka mwiko ni dawa, lakini sasa lazima uweke vitu vizito. Unaweza ukaweka vitu hivyo wanakaingia tu. Tafuta dawa za uhakika. Weke katika vitu vyako alafu utakuja kunishukuru. Endelea kunifuatilia katika masomo yajayo, nitazidi kukuonyesha na kufundisha baadhi ya vitu. Ukitaka kunipata unaandika alama ya kujumlisha 255745382890. Dr. Sharifu Sharifu, Tiba Asili Tanzania.